Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Na mshukuru Mungu sana kipekee kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku yetu wanawake. Na mshukuru Mungu sana kwa neema kubwa ya kusimama katika siku kubwa ya leo, siku ambayo wanawake tunamshukuru Mungu kwa utumishi wetu wa mwaka mzima. Utumishi wetu unaanzia nyumbani, kanisani na taifani. Haleluya. Maeneo yote hayo tunatumika. Kwa hiyo siku ya leo ni maadhimisho ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Nitoe shukrani za pekee sana kwa uongozi wa kanisa kwa kuruhusu wanawake leo tuhudumu kila eneo. Mungu akubariki sana Baba Askofu na baraza zima kwa kibali hiki cha kuturuhusu wanawake. Lakini pia nitoe shukrani za pekee kwa uongozi wa wanawake kwa ajili ya kulipitisha jina la kwamba nisimame kwa niaba ya wanawake leo. Haleluya. Haleluya. Wageni kwa wenyeji najua mnanifahamu, lakini kwa wageni naitwa Nangi au Mrs. Werema. Hapa kanisani mimi ni mchungaji nayesimamia vijana. Kwa hiyo leo niko kwa mama, lakini kwa kweli nasimamia vijana, ila sasa ni mama. Si ndio mama? Haleluya. Nawalea vijana. Mungu awabariki sana. Naomba twende kwenye neno la Mungu. Tunalo andiko letu kuu la mwaka. Neno la Mungu katika kitabu cha Hosea sura ya 6 na mstari wa 3, mstari huo mmoja, lakini kwa sababu ya mambo mengi ambayo tunapaswa kujifunza, basi tutaangalia na mistari mingine, lakini mstari huo mkuu Hosea 6 na mstari wa 3. Ujumbe ambao Bwana ametupa siku ya leo, mjue Mungu kipekee. Mjue Mungu kipekee. Hosea 6 mstari wa 3. Naomba nisome hili kwa sababu ni andiko kuu na mengine naona kwa muda huu sitaweza kuwa nayasoma, uwe makini tu kuiandika. Biblia inasema Hosea 6:3, nasi na tujue, naam tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshavyo nchi. Haleluya. Mwenyekiti wangu ameshaomba, naomba twende moja kwa moja kwenye somo la mchana wa leo. Biblia inazungumza kwa habari ya kumjua Bwana, na somo letu leo tunazungumza mjue Mungu kipekee. Nimeguswa sana sana moyoni mwangu, nimesukumwa kuzungumza habari ya kumjua Mungu kipekee. Tumekuwa na wimbi kubwa sana ambalo tunaendelea kuwepo kanisani, lakini tumekuwa na shida katika swala zima la kumjua Mungu kipekee. Na ndiposa tunapokutana na changamoto, tunapokuwa maeneo tofauti na wingu la wapendwa, tofauti na kusanyiko la watakatifu, inakuwa ni changamoto kubwa, tunashindwa kuibeba kwa sababu hatuna ufahamu wa kipekee katika Mungu, yani kumjua Mungu kibinafsi. Kwa kumjua Mungu kipekee ninazungumzia ni Mkristo kumjua Mungu kibinafsi. Ni Mkristo kumjua Mungu kibinafsi, lakini pia ni Mkristo kukutana na mguso wa Mungu kibinafsi. Yeye mwenyewe amekutana na mguso wa Mungu. Hiyo inasaidia au inaelekeza kwamba Mkristo huyu atakuwa ni mwepesi, atakuwa na ufahamu wa yeye mwenyewe kumjua Mungu. Kwa katika kitabu cha Mwanzo tunajua habari za Yakobo na hatutazisoma, lakini naomba uwe na Mwanzo 32, Mwanzo 32 24 mpaka 30, pia uandike Mwanzo 35 mstari wa 9 mpaka wa 11. Mwanzo 32 24 mpaka 30 na Mwanzo 35 9 mpaka 11, ili ujue haya maneno sio yangu bali ni ya Bwana, kwamba kuna mtumishi hapa anaitwa Yakobo. Yakobo ambaye tunamzungumza hapa ni Yakobo yule ambaye ni mtoto wa mwana wa ahadi Isaka na Rebeka mke wake. Na ndio huyo Yakobo ambaye pia ni mjukuu wa Ibrahimu na Sara. Ibrahimu tunajua ni baba yetu wa imani. Kwa hiyo huyu pamoja na kuwa mjukuu wa mtu mkubwa wa Mungu kama Ibrahimu, bado alifika mahali akakutana na Mungu kibinafsi, akakutana na mguso wa Mungu kibinafsi. Ukisoma hizo sura utaona kilichotokea kwa Yakobo. Kwa sababu ya muda naomba tusisome, lakini huyu Yakobo baada ya kukutana na Mungu kibinafsi, baada ya kukutana na mguso wa Mungu, anapokea badiliko kubwa katika maisha yake, tofauti na vile ambavyo alikuwa akilelewa au akiishi kwa wazazi wake ambao nao ni watu wakubwa wa Mungu. Na kuwa mtu mkubwa wa Mungu, wazazi wake haikusaidia Yakobo yeye mwenyewe kama yeye kumjua Mungu kibinafsi. Lakini ilifika mahali Yakobo alikutana na vibano ambavyo vikapelekea akakutana na Mungu, akakutana na mguso wa Mungu, akakutana na Mungu kibinafsi. Na ndio huyu Yakobo ambaye aliwazaa watoto 12, mababu wa kabila la taifa la Israeli. Haleluya. Ilianzia mbali, ilianzia kwanza kukutana na Mungu kibinafsi, kwanza kumjua Mungu kibinafsi. Kipengele cha mwisho hapa, kumjua Mungu kipekee pia inahusisha uhusiano wa mtu binafsi na Mungu. Tunapofika mahali pakuwa na uhusiano na Mungu wa kibinafsi, hapo sasa nimeanza safari ya kumjua Mungu. Na kumjua Mungu huku tunaanza pale tu tunapookoka. Kumjua Mungu ni mchakato, ni mchakato, ni hatua kwa hatua, wala hakuna ukomo ambao utafika mahali kwamba mimi nimeshamjua vya kutosha. Hakuna. Kwa hiyo ni mchakato, na kila wakati kadri tunavyoendelea utajifunza ni kwa jinsi gani unaendelea katika kumjua Mungu. Kwa hiyo tunapofika kuwa na uhusiano binafsi, mimi na Mungu, wewe na Mungu, hapo inaonyesha moja kwa moja uko katika nafasi nzuri ya kumjua Mungu. Kuna uhusiano baina yenu wewe mwenyewe. Achilia mbali ukiwa kanisani, achilia mbali ukiwa mtaani, lakini kuna uhusiano kati ya wewe na Mungu ambao unauhisi katika maisha yako kila iitwapo leo. Kitabu cha Matendo 19, Matendo 19 14 mpaka 16, kuna kisanga kimoja hapa cha wana wa Skewa. Biblia inasema kabisa watoto 7 wa Skewa yule kuhani wa Wayahudi. Hawa watoto hawakujua hii siri kwamba kuna uhusiano baina ya mtu anayemjua Mungu na kile anachokifanya katika Mungu. Wao wakavamia tu, wakaanza kuingilia kazi ambayo haiwahusu, wakaingilia kutoa mapepo. Sasa walipokwenda kutoa pepo, pepo lilichosema ni kwamba Paulo tunamjua na huyo Yesu mnayemsema tunamjua, lakini ninyi ni akina nani? Ninyi wana wa Skewa ni akina nani? Kwa nini wanauliza hivyo? Hii inatuonyesha kwamba tunapokuwa na uhusiano na Mungu hata shetani anajua. Haleluya. Hata shetani anajua. Kwa hiyo hawa wakalaruriwa vibaya, wakateswa, wakaondoka pale na majeraha makubwa kwa sababu walitamka jina la Yesu na hawana uhusiano na Yesu. Kwa hiyo kumjua Mungu kibinafsi, kipekee, inatukaza, inatutunzia ule uhusiano wetu na Mungu. Na katika Wakristo kuburuzwa kwetu kunatokana na hili kwamba tunamjua Mungu lakini hatuijui mamlaka iliyo ndani yake. Kwa hiyo katika mchakato wa kumjua Mungu lazima tukue katika kujua mamlaka iliyo katika Mungu tunayemwamini. Tusipoijua mamlaka iliyo katika Mungu tunayemwamini, basi ni hakika tutaburuzwa, hasa katika zama hizi ambazo kuna imani potofu kila kona. Lazima tumjue Mungu kibinafsi, kipekee. Mimi kama mimi, napomjua Mungu ninaijua na mamlaka iliyo ndani yangu. Haleluya. Haleluya kanisa. Nitapoijua mamlaka iliyo ndani yangu nitaitumia. Haishii tu kujua mimi na mamlaka, Unaijua mamlaka alafu unaitumia ile mamlaka ya Mungu iliyo ndani yako. Kwa hiyo Mkristo kumjua Mungu, mimi na wewe kumjua Mungu kipekee, ndiyo inayotupa imani thabiti, ndiyo inayoleta tofauti tunapopitia changamoto, ndiyo inayoleta tofauti tunapopitia magumu. Jambo unaweza ukapitia hilo hilo ambalo na huyu analipitia, lakini namna mnavyoishi katika hilo pito inatofautishwa na mtu binafsi kumjua Mungu. Haleluya. Unaweza ukahisi labda yule ni jepesi, hapana, ni zito kama wewe na pengine zito kuliko la kwako, lakini yeye ufahamu wake wa kumjua Mungu unamfanya anakaza na moyo thabiti. Hata kama anapitia gumu la namna gani, anaendelea kukaza kwa sababu anamjua Mungu wake kipekee. Na wengine katika hilo hilo anakata tamaa. Haleluya. Hilo hilo anavunjika moyo, hilo hilo anaacha wokovu, hilo hilo unalopitia mtu anaacha imani kwa sababu ameshindwa eneo la kumjua Mungu kibinafsi. Mwambie jirani yako, mjue Mungu kipekee. Ndiyo, amjue kibinafsi ni mjue kibinafsi. Naomba twende kwenye mambo ya kumsaidia Mkristo kumjua Mungu kipekee. Kama tumeelewana kwamba kumjua Mungu ni kumjua kibinafsi, ni kumpata mguso wa kimungu, ni uhusiano na Mungu, ni kuijua mamlaka iliyo katika Mungu. Hebu twende kwenye mambo gani sasa yatatusaidia mimi kama Mkristo, wewe kama Mkristo kumjua Mungu kipekee. Jambo la kwanza, shauku ya kumjua Mungu. Shauku ya kumjua Mungu zaidi. Nimesema kumjua Mungu ni mchakato. Tunapokoma kuwa na shauku, tunapoacha kuwa na shauku, tunapoacha kutamani mambo ya kimungu, tunabaki pale pale, tunakosa kumjua Mungu. Na dalili hiyo ya kuridhika ni ile kila kitu unaona sawa tu. Yaani wewe kila kitu unakiacha kama kilivyo kinachohusu Mungu. Mathayo sura ya 5 na mstari wa 6, Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, heri wenye shauku maana watashibishwa. Hata ibada ya leo wale wenye shauku watashibishwa, wale wenye njaa watashibishwa. Haleluya! Waliokuja na shauku na hamu ya kumuona Mungu watamuona mchana wa leo. Haleluya! Shauku ya kumjua Mungu zaidi. Usiridhike, nisiridhike, tusiridhike na kiwango ambacho tumemjua. Ndio kwanza tunaanza, bado hasa. Kwa hiyo usije ukaridhika na kumjua Mungu kwa kiwango ambacho unamjua. Wafilipi 3:13 mpaka 14. Wafilipi 3:13 mpaka 14. Biblia inamzungumza Paulo aliyekuwa mtu mkubwa wa Mungu, mwenye karama zote za Mungu, mwenye kivuli chake kiliponya watu. Mambo makubwa Mungu alimtumia Paulo. Lakini ili andiko ambalo limesema mara nyingi katika madhabahu hii, pamoja na viwango vya juu vya kutumiwa na Mungu, Paulo kwenye Wafilipi hii 3 anasema sijidhani nimefika. Haleluya. Sijidhani nimefika. Yaani na makarama yote na miujiza yote na mambo makubwa Mungu anamtumia, anasema bado sijafika, bali nakaza mwendo, nakaza mwendo. Kama kuomba na kazana, kama kufunga na kazana, kama kutumika ndio kwanza na kazana, nakaza mwendo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kama Paulo ambaye mambo makubwa Mungu amemfunulia na amemtumia kwa viwango vya juu, anasema hajafika bado na bado anakaza mwendo. Nadhani mimi na wewe ni zaidi. Mimi na wewe ni zaidi. Tukaze mwendo zaidi. Haleluya. Jambo la pili, jifunze neno la Mungu. Utamjua tu. Katika neno Mungu anajifunua. Jifunze neno la Mungu. Andiko la kusimamia hapa Waebrania 5:10 mpaka 11, 10 mpaka 12. Jifunze neno la Mungu. Katika neno Mungu anajidhihirisha. Tenga muda wa kusoma neno, tenga muda wa kutafakari neno, tenga muda wa kulimeza neno la Mungu. Pata muda wa neno la Mungu, na unapolisoma usisome kama gazeti. Soma kwa maana ya kutaka kumuona Mungu na kumjua katika hilo unalosoma. Haleluya. Haleluya.
Usije ukawa bendera yafuata upepo, kwa sababu hujui chochote kuhusu Mungu wako, kwa sababu unaona ni jambo la kawaida tu kuwepo kanisani. Kwa unakuwa katika kundi la watu ambao ni Wakristo lakini ni bendera hufuata upepo. Wao kila linakokwenda wameenda, upepo ukienda hivi wameenda, kwa sababu ya kukosa misingi katika neno la Mungu. Na wahanga wa balaa hili, nasikitika kusema, ni wale wenye siku yao. Nong'ona wenye siku yao. Wale wenye siku yao ndio wahanga wakubwa wa kuburuzwa huku na huko, lakini sio hivyo tu, na kufanyiwa vituko vingi katika imani hizo potofu. Kwa nini watu wanakwenda ambao wengine hata udhani hawakuwa na muda wa kujifunza, wa kutafakari neno la Mungu. Hawakuwa na muda wa kumtaka kumjua Mungu wanapolisoma neno la Mungu. Haleluya! Bwana atusaidie. Waebrania hiyo 5:10 mpaka 12 inaeleza vitu vizuri sana. Paulo akiwa ana mafunuo mengi makubwa, ana vitu vingi vizuri vya kimungu, anataka kuviachilia kwa hili kanisa la Mungu, lakini anasikitishwa na jambo moja. Katika hii sura ya 5 ndiyo sura ambayo Paulo anaelezea habari ya ukuhani mkuu wa Yesu kwa mfano wa Melkizedeki. Anataka kueleza, anaona watu wachovu, watu wamechoka. Anasema ninyi, nilikuwa na mengi ya kuambia, lakini mmekuwa wavivu wa kusikia. Nini maana ya wavivu wa kusikia? Wanachoka kusikia, hawafuatilii neno la Mungu. Ni wavivu wa kujifunza, sio kusikia tu likapita. Kusikia ni rahisi, lakini kujifunza lile neno, wamekuwa wavivu. Shauku ya kutaka kujua zaidi siioni ndani yenu. Shauku ya kutaka kujua zaidi hizi habari na mafunuo mengine ambayo Mungu amenipa sioni ndani yenu. Anasema mmekuwa wavivu wa kusikia. Na hao wavivu wa kusikia hawakuishia kanisa hili. Hata kanisa la leo wapo wetu wengi ni wavivu wa kusikia neno la Mungu. Na kwa sababu ya uvivu huo anatoa na matokeo, wamedumaa. Nilianza kugusia hilo swala mwanzo. Wamedumaa kwa sababu neno la Mungu ni chakula cha roho zetu, na tunapokula ndio tunakuwa. Huli chakula unadumaa. Kwa hiyo tunadumaa kiroho. Hawa watu walikuwa wamedumaa kiroho, hawakui. Tunajuaje wamedumaa? Anasema yani kwa muda uliopita, ina maana muda mrefu niliokaa na nyinyi, mlikuwa muwe walimu, lakini sasa hata siwezi kuwapa chakula. Bado mnahitaji maziwa, mnahitaji lile neno la mwanzo kabisa. Muda uliokaa kanisani unaweza ukawa ni mrefu, miaka mingi upo kanisani, lakini bado unahitaji maziwa, chakula laini laini, chakula kigumu ukimezi, chakula kigumu ukielewi, chakula kigumu kwako ni shida. Lakini umri wako kanisani tulitarajia uwe unaelewa mambo makubwa, uwe na ufahamu mkubwa, uwe na utumishi mkubwa. Tunakutarajia hivyo, mbingu zinanitarajia hivyo. Imeshindikana, umedumaa, tumedumaa. Tunadumaa kwa nini? Hatuli chakula cha roho. Hatuna muda wa kujilisha, hatuna muda wa na haya tunayolishwa pia watu wavivu wanachoka. Hapa wengine pengine wanasema mama huyu amalize. Uvivu wa kusikia, uvivu wa kujifunza. Wewe binafsi muda kuutenga ni kazi. Muda ambao Bwana anakupa basi utumie vizuri, unakuwa bize pia na mambo yako. Matokeo yake ni nini? Jitu lina miaka mingi, mnisamehe kutumia hilo neno, lakini kadumaa, ni mtoto mchanga kiroho. Ndio hao sasa mambo ambayo tunamtarajia mshirika mchanga alalamike, unakuta ni mtu wa miaka mingi ndio analalamika. Mnashindwa kuelewa kwani shida ni nini? Shida ni kwamba amedumaa kiroho kwa sababu amekosa, amekuwa mvivu wa kujifunza neno la Mungu. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Yesu katika Mathayo 22:29, 22 Mathayo mstari wa 29 anasema ninyi mnapotea kwa sababu hamyajui maandiko, hamlijui neno. Kuna hasara kubwa tunapokosa kulijua neno, tunapotea katika maeneo mengi, tunapotea kwa sababu hatulijui neno la Mungu. Usikubali kuwepo hapa ZICC alafu ukadumaa.
Usikubali ukakaa hulijui neno na wewe ni wa hapa hapa, maana pana neno la kutosha, pana neno la kweli. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, nini kitatusaidia kumjua Mungu kipekee? Usiache ibada. Piga ua, usiache ibada. Waebrania 10:25 ni andiko tunalijua sana. Msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi. Usiache ibada. Napozungumzia ibada nazungumzia muda wa ibada yako binafsi na ibada kama hii. Usiache ibada. Njoo kanisani. Haya ni mambo yanatusaidia kukua katika kumjua Mungu, kukua katika ufahamu. Usije ukadharau ibada, usije ukachukulia poa ibada, na wala usije ukafanya ibada unakwenda siku unayojisikia na siku usiyojisikia huendi. Hakuna kitu kama hicho. Ibadani tujisikie tusijisikie, huwa tunakuja tu. Haleluya! Ujisikie usijisikie, njoo ibadani. Ibada kama hii, ibada za idara, kijana njoo kwenye vijana, mama njoo kwenye wamama, baba njoo kwenye wababa. Hayo maeneo yote yanatusaidia kukua katika kumjua Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapokuja pia ibadani. Ni kusi mtu wa Mungu, kaa mkao wa kujiliwa na Bwana. Neno letu limesema tumjue Bwana, tukaendelee kumjua, ndipo atatujilia kama mvua ya vuli. Hebu kaa mkao wa kujiliwa na Bwana, kaa mkao wa kumuona Bwana unapokuja kanisani. Usije kama ni siku ya mazoea. Kwa unapokuja ibadani kuna mkao wake, mkao wa utayari wa kupokea, utayari wa kumwona Mungu. Usije kanisani umekaa kishari, unasubiri mtu akukanyage tu mpapurani. Usije kanisani na mkao wa kutega. Kanisani hatutegi. Kanisani hatujaja kutega. Ibadani sio mahali pa kutega. Usije kanisani ukakaa ibadani mkao wa miadi, unaangalia kama amefika. Hautakuwa. Shingo inazunguka kama feni. Huyu sijui kashafika jamaa huyu. Ukitoka kwenye shingo unahamia kwenye saa. Alisema 6:30 atakuwa ndani ya kanisa. Yanakupita. Kaa mkao wa ibada. Usije ibadani ukakaa ukawa telefoni operator. Masaa yote uko bize na nini? Mara umetuma message, mara umetoka mbio kupokea simu. Halo, halo, mambo haya, wazima, asante, niko ibadani. Ndio cha kukutoa kanisani, ibadani. Kuulizana mambo. Unatoka mbio unataka kumkwaa shemasi. Tunasema labda mwenzetu amepata simu, anaona namba za Ikulu, usikute uteuzi, ndio mbio hizi. Kumbe hamna lolote, hamna chochote, mambo poa. Namna hiyo hatuwezi kumjua Mungu. Kaa mkao wa ibada, kaa mkao wa kujiliwa na Bwana, kaa mkao wa kutembelewa na Bwana, kaa mkao wa kumuona. Haleluya. Kaa mkao wa kumuona Mungu ukija ibadani. Haleluya. Hapo tutakuwa. 4, omba bila kukoma. Omba bila kukoma. Ongeza na kufunga, usiache. Omba bila kukoma. Katika neno Bwana hujifunua kwetu. Katika ibada kama hii Bwana hujifunua kwetu. Lakini katika maombi Bwana hujifunua kwetu. Luka 18:1-7. Omba bila kukoma na usiache kufunga. Luka 18 hii 1-7 pia tunaijua sana. Ni andiko linalomwelezea yule mwanamke Mkananayo pamoja na kisa cha yule kadhi. Inaeleza mambo makubwa sana kuhusu namna tunapaswa kuomba.
Yesu anaanza kwenye mstari wa kwanza tu anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate. Ndiyo, wanaolijua hilo andiko wanajua. Inawapasa kumwomba Mungu siku zote. Kwa hiyo siku zote ndio siku zote, imebeba majira yote, nyakati zote, lakini anaongezea neno kubwa sana, wala msikate tamaa. Kuna namna, kumbe kuna mazingira yanaweza yakatupelekea kukata tamaa, lakini ukimjua Mungu huwezi kukata tamaa. Ukimjua Mungu utaendelea kuomba. Si unajua ni wa majira na nyakati, si unajua ni mwaminifu kwa ahadi zake, si unajua tu lazima atatenda. Haleluya. Omba bila kukoma. Katika maombi tulia, pata muda wa faragha. Sio neno tu, hata maombi tuwe na muda wa faragha. Tenga muda wa utulivu. Marko 1:35 tunaona mfano wa Yesu. Anatoka anaenda faraghani, Biblia inasema kuomba huko. Marko 1:35 katoka ili akaombe huko. Tenga muda wa maombi yako. Si tunataka kumjua kipekee, lazima uwe na muda wako binafsi, muda maalum wa mimi sasa nina maombi. Lakini hata hizi ratiba za kanisa za maombi, changamkia. Kote huko Bwana anajifunua. Ijumaa inatangazwa maombi, mwisho wa mwezi maombi ya siku 3, changamkia. Kila maombi changamka. Na tunazoea kusema kwenye maombi kuna vita, lakini kwa sababu tunajua siri, si lazima tuishinde hiyo vita. Maana kwenye maombi ndio miayo inakuja kama yote. Wenda miayo, wenda miayo, utafikiri ujara siku 10. Kwenye maombi ndio ratiba mtu zinaanza za kwenda kule mtaa wa pili. Haja ndogo zote zinafumkaga saa za maombi. Mtu huyo na akienda kule maliwatoni anakaa anakaa kubai tu time, masaa yanaenda, unashindwa kuelewa, anajaza tenki. Ni ile tu hali ya kupambania vita ile ya maombi. Sasa kwa vile umejua ishinde, njoo kwenye maombi, kaa vizuri kwenye maombi, mtafute Mungu vizuri kwa utulivu. Kwenye maombi tumeambiwa mara nyingi hapa na mchungaji wetu, zima simu. Si tunataka kumuona Bwana? Hatuwezi kutumikia mabwana wawili hapo. Kwenye maombi zima simu. Kwa sababu ukiwasha simu na we uko katika hali hii tulionayo ya duniani hapa, inakuja simu, ni kweli ni ya muhimu, na una macho utaiona, si imeita? Hata kama ina vibrate utaona. Ukiona tayari imekutoa kwenye maombi. Kwenye maombi Bwana atupe neema tusiwaze marejesho ya vikoba. Wanawake, haleluya. Wale wa marejesho ya vikoba tupo. Usiwaze marejesho ya vikoba kwenye maombi. Wababa madili, wazee wa madili. Haleluya, wazee wa madili. Haleluya, wazee wa madili. Hayo yote tuyasahau tunapoamua kwenye maombi. Tiisha kila kitu kitulie katika maombi na usiwe na haraka, maana katika hayo maombi Bwana atajifunua, unapata hatua nyingine. Haleluya. Jambo la tano, jaa shauku ya kujaa Roho Mtakatifu tena na tena. Shauku ya kujaa Roho Mtakatifu tena na tena. Hapa nadhani ndio tutakesha. Shauku ya kujaa Roho Mtakatifu tena na tena. Matendo 2:4. Tunajua hiki kisa, Roho Mtakatifu alivyoshuka mahali pale pakatikiswa, watu wakajaa, wakafurika, wakanena kwa lugha mpya. Na kila tunapotaja habari za Roho Mtakatifu, sio wewe hata mimi, akili ya kwanza inayokuja tunawaza kunena kwa lugha mpya, kitu ambacho ni sawa kabisa. Ila leo kuna kitu ambacho tutaondoka nacho cha tofauti sana. Ni kweli kabisa tunatakiwa kuwa na shauku ya kujaa tena na tena, na kweli kabisa kunena kwa lugha ni ishara, ni alama ya ujazo huo. Lakini masikitiko makubwa, wengi tukifika hapo tunaridhika. Yaani Wakristo wengi tukishanena kwa lugha tumemaliza.
Tukishanena kwa lugha tunaishia hapo, na ndio maana kuna shida kubwa kanisani leo zinafanywa na hao hao wanena kwa lugha, kwa sababu tuliridhika na kunena kwa lugha. Naomba tunapotafakari leo shauku ya kujaa Roho Mtakatifu tena na tena, nikwambie mambo mawili ya ziada. Nimesema ni kweli inahusisha kunena kwa lugha mpya. Ni jambo jema kutamani kunena kwa lugha mpya. Lina umuhimu mkubwa kwa Mkristo kunena kwa lugha mpya. Lakini na kuongezea tunda la Roho Mtakatifu. Unapotafakari tu Bwana nijaze tena na tena, tumesema nalo ni zoezi endelevu. Unapotamani Bwana nijaze tena na tena, ondoa mawazo kubakia kwenye kunena kwa lugha, litafakari tunda la Roho Mtakatifu. Maana Roho anapokuja anapaswa kuja na full package. Lugha mpya unaipewa, lakini na tunda la Roho Mtakatifu. Wagalatia 5, tunalijua sana ili andiko. Wagalatia 5:22 mpaka 26. Tunda la Roho Mtakatifu. Tumeliimba tangu Sunday school wengine, tunda la Roho Mtakatifu. Lakini pamoja na kujua kwamba kuna tunda la Roho Mtakatifu, mara chache sana au haitokei tukaunganisha kujaa kwa Roho Mtakatifu na kwamba hatua ya kunena kwa lugha ni ya awali sana, na tunapaswa pia kuwa na tunda la Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie. Tunapaswa kuwa na tunda la Roho Mtakatifu. Kipengele cha kwanza tu cha tunda la Roho Mtakatifu, Biblia inasemaje? Lakini tunda la Roho ni nini? Upendo. Simple tu. Kuna mengine hapo yanaendelea, furaha, amani, utu wema, uaminifu, lakini kwa sababu ya muda hatutayazungumza. Nilitamani kama niongelee kila kipengele, ila muda sio rafiki. Na kwa sababu mimi ni wahano hano, najua Bwana atatupa neema tena. Haleluya. Naomba nigusie tu kipengele hicho cha kwanza, upendo. Tunda la Roho ni upendo. Linastawishwa ndani yetu katika ile shauku ya kutaka kujaa tena na tena. Hatuishii kunena kwa lugha, bali na hili tunda la Roho linastawishwa, linastawi ndani yetu, linakomaa, linaonekana na watu wanaliona tunda la Roho. Sasa kipengele tu cha kwanza ambacho nakupa kama challenge ambayo tujipime mimi na wewe kwa habari ya upendo. Si tumesema tumejaa Roho, si tuliookoka. Vipi kwa habari ya upendo? Yohana 1, Yohana wa kwanza 4:8, Biblia inasema asiyependa hakumjua Mungu. Asiyependa hakumjua Mungu, maana Mungu ni pendo. Haikuishia hapo. Yohana wa kwanza 4:8 hiyo. Asiyependa hakumjua Mungu, maana Mungu ni pendo. Mstari wa 20 kitabu hicho hicho, ukishuka chini kidogo tu 20, 21, unakutana na neno zito zaidi. Inasema ukimpenda Mungu, mtu akisema anampenda Mungu anamchukia ndugu yake, huyo ni nani? Muongo. Na inaonyesha na hoja, anampendaje Mungu asiyemuona amchukie ndugu anaye? Ndiyo. Hali yangu ya upendo ikoje ninapokuwa na shauku ya kujazwa Roho Mtakatifu? Kwenye tunda la Roho, kipimo tu cha kwanza, hali ikoje? Unasemaje unampenda Mungu? Unasemaje unamwimbia Mungu? Unasemaje unamtumikia Mungu huku unachukia watu, huku ninachukia watu? Mungu ananikana, anasema huyu muongo, hata mimi anipendi. Ananipendaje asiyeniona awachukie hawa anayewaona? Kana kwamba haitoshi, Yohana wa kwanza sura ya 3:15 yenyewe haijasema tena muongo. Biblia inasema amchukiae ndugu yake ni muuaji. Yohana wa kwanza 3:15. Amchukiae ndugu yake ni sawa na muuaji. Tukipata taarifa za habari za mauaji tunasema jamani tuombe. Hata wanawake waombaji wamekuwa wakiomba kwa habari ya taarifa zinazoendelea. Tukemee roho ya kikatili katika taifa letu. Hali hii imezidi, jamani tuombe. Tunachukia mauaji. Lakini Biblia inasema kuna wauaji kanisani, maana hiyo walikuwa wanaandikiwa kanisa.
Na wauaji wenyewe wameua kwa sababu amemchukia ndugu yake. Bwana atusaidie. Hali yangu ya upendo ikoje? Nataka uwe unajitafakari unapoanza kujaa Roho tena na tena, ili usifike mahali ukasema mimi nanena kwa lugha, kwa hiyo waende wengine, watafute wengine kujaa tena na tena. Hapana, hebu litafakari tunda la Roho, kipengele kimoja baada ya kingine, hali ikoje? Na ukimpenda mtu ni rahisi kumsamehe. Kwa sababu ya chuki baina ya ndugu, imekuwa ngumu baina yetu pia kusameheana. Imekuwa ngumu kusameheana. Lakini pia kwa sababu hatujali, imekuwa ngumu hata kuomba msamaha. Ila ukimpenda mtu ni rahisi kumsamehe. Kwa sababu Biblia inasema upendo hauhesabu mabaya. Tena inasema wala haufugi uchungu. Kaisome Wakorinto wa kwanza 13, kaisome kwa habari ya upendo, na utaelewa kwa nini Mungu anaposema wapende watu, anaposema mnipende, mpendane, ni maana gani? Maana kamili unaipata kwenye Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Inachambua upendo, inatuelekeza tufanye nini tunaposema mtu huyu tunampenda. Na niongee na vijana wanaotaka kuoa na watatumia hilo neno dada nimekupenda. Kabla hujalisema kaisome Wakorinto wa kwanza 13. Naomba ukaisome kipengele kimoja baada ya kingine. Unakutana na maelekezo mazito sana kuhusu upendo. Ndipo tunakuta kwamba upendo hauhesabu mabaya, upendo haujivuni, upendo hauhesabu, haufugi uchungu. Hali ya kanisa ikoje kwa habari hiyo? Hali ya kanisa ikoje kwetu? Kipengele kimoja tu tunapojipima katika tunda la Roho, hali ikoje? Na tunajua, si tunajua maandiko, tunaijua kabisa habari ya msamaha. Tunajua Mathayo 6 inavyosema 14, 16 kwamba msipowasamehe watu na nyinyi Baba wa mbinguni. Tunalijua, hata tusingejua upendo, tunabanwa hapa, lakini bado watu ni wagumu kusamehe, ni wagumu mno kusamehe. Wapo kanisani, lakini unaweza ukasuluhishwa wapendwa, hawataki kusamehe, hawataki kuachilia, na wanataka waje ibadani, na wanataka eti waabudu, na tunataka tuimbe, na tunataka tumuinue Mungu, tunataka tufundishe, tunataka tuhubiri, lakini tumejaa chuki baina ya ndugu na ndugu, na hatutaki kusameheana kwa sababu ya ile chuki. Baba mmoja akakaa kanisani miaka 30, ameoa akakaa kwa miaka 30 mpaka amefika kuozesha. Yumo kanisani, kawa mzee wa kanisa, amekuwa akitumika madhabahuni mara nyingi tu, lakini anabifu na shemeji zake wa miaka mingi. Kisa ni nini? Oh, siku ya mahari nilipokuja na ule mshenga nikabageni mahari, baba mkwe alikubali, mashemeji zangu wakakataa, wakakomalia dau la juu. Tangu siku ya mahari, eti huyu baba ni Mkristo, ametembea na chuki dhidi ya shemeji zake, amewachukia. Anaendelea kuhubiri, anaendelea kufundisha, anaendelea kuongoza maombi, lakini amewachukia shemeji zake. Mpaka siku inayofundishwa habari ya msamaha unatajwa kama hivi leo, ndio huyu baba anaamua kwamba leo ninawasamehe shemeji zangu. Imagine, tangu mahari na ana miaka 30 kwenye ndoa, amewabeba shemeji zake, anaamka nao, anafundisha nao, anahubiri nao, anaomba nao. Hataki kusamehe. Bwana atusaidie. Tukisema tunampenda Mungu, lazima tuwapende watu, na itakuwa rahisi kuwasamehe. Haleluya. Tukisema tunamhubiri Mungu, lazima tujifunze kuwapenda watu. Na ukiwapenda watu, sio utajifunza tu kuwasamehe, pia utajifunza kuomba nini? Hapa napo pana shida kubwa kanisani. Kwa neema ya Mungu nimekutana na watu hao. Wanasema, mama, nilikuwa tayari kumsamehe, lakini amekataa kuomba msamaha. Nifanyeje sasa? Mimi kama mwenyekiti nilikuwa tayari kumsamehe yule mshirika, amekataa kuomba msamaha, mimi nifanyeje? Mimi nilikuwa tayari kumsamehe katibu wangu, hataki kuomba msamaha, nifanyeje?
Wanandoa hali kadhalika, mke wangu amekataa kuomba msamaha. Mama, usione kile kimwanamke kibishi kuomba msamaha. Nifanyeje mama? Ningemsamehe hataki. Wamama hali kadhalika, mume wangu hataki kuomba msamaha. Tena anasema hawezi hasa kumwomba msamaha mwanamke. Mama, nilikuwa tayari kumsamehe lakini hataki kuomba msamaha. Kwani Yesu alifanyaje? Yesu alifanyaje mpendwa? Yesu anapoachilia msamaha kwa wale watu kwenye Luka 23:34, tunaijua sana Luka 23:34, watu waliomtemea mate, watu waliomdharau, watu waliombeza, watu waliomsurubisha, akiwa anavuja damu anatangaza msamaha, Baba wasamehe. Haleluya. Sasa wewe unayesema ningemsamehe lakini hajaniomba msamaha, fanya kama Yesu. Fanya kama Yesu. Fanya kama Yesu. Mwambie jirani yako, ukisubiri kuombwa msamaha utachina kiroho. Tena unachina kiroho, unachina kimwili, unachina na kiakili, maanake unaharibikiwa. Ukimjua Mungu unajua kabisa kuomba msamaha au kusamehe ni kuboresha mahusiano yangu na nani? Haleluya. Haleluya. Lazima ujifunze kwa sababu unajua kuna uhusiano. Lakini katika afya ya mwili kuna magonjwa ambayo yanatokana na mtu ambaye ameshindwa kusamehe. Kwa utatunza sio uhusiano na Mungu, utatunza pia na nini? Afya yako kwa kusamehe. Sasa we kaa tu na msubiri aje aniombe msamaha, utachelewa sana kwa zama hizi. Kama ni mume ndio unakoma kabisa, maana unalala naye unaamka naye, unamsubiria kuombe msamaha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, miaka 10 bado unangoja tu lile bifu hajaniomba msamaha, utachelewa sana. Mwanamke, oh, samehe kabla ya kuombwa msamaha. Haleluya. Na kuomba msamaha, nigusie jambo kidogo. Kuomba msamaha kuna namna yake. Kuna wale watu ambao wapo hapa wanasema neno hilo halinihusu mhubiri, mimi ni hodari wa kuomba msamaha. Uliza anaombaje msamaha? Sio mtu anayemjua Mungu. Unasikia, kama nimekukosea nisamehe basi. Ukihisi, ukidhani nimekosea basi samehe. Hii mme wangu bado unayo tu, si usamehe tu. Potezea basi mke wangu. Wazee wa kupotezea. Tufanye wewe. Nataka nikwambie bado hujui kuomba msamaha. Jifunze kuomba msamaha. Ukimwambia ndugu yangu naomba unisamehe, najua nimekosea. Mke wangu mpenzi naomba unisamehe, najua nimekosea. Mume wangu mpenzi najua nimekosea, naomba unisamehe. Ndugu yangu katika Kristo naomba unisamehe. Kwani unapungukiwa nini? Unaonyesha tu wewe unamjua Mungu, unajali. Haleluya. Jamani, kuomba msamaha sio ujinga. Kuomba msamaha sio kujidhalilisha. Kuomba msamaha sio kujipendekeza. Kuomba msamaha sio kumpa bichwa, bichwa analo tu. Haleluya. Maana kuna wengine sijaenda kwenye kwao hajaja kuniomba msamaha, na tukienda kumwomba msamaha yule mama tutampa bichwa, bichwa analo tu, kwani anaishije? Haleluya. Jifunze kuomba msamaha, acha visingizio. Kwa nini? Unaonyesha unaujua upendo, lakini zaidi unamjua nani? Unajua nisipoomba msamaha kibano ni mimi, na nikishindwa kusamehe kibano namba 1 ni mimi. Kwa hiyo tafuta sura nzuri ya kuomba msamaha, tafuta lugha nzuri ya kuomba msamaha. Msamaha una sura yake, una lugha yake, una maneno yake. Haleluya. Tunda la Roho, nimesema tunapotafakari kipengele hichi cha kujaa Roho, tuwe tunaenda sio kunena kwa lugha tu.
Tuwaze tunda la Roho. Na hapo nimegusia kidogo sana kipengele cha upendo. Naomba twende kipengele cha pili. Baada ya tunda la Roho ambacho ni kama cha tatu. Tuliongelea kuhusu lugha mpya, kunena kwa lugha, tunda la Roho na sasa karama za Roho Mtakatifu. Tumemaliza tunda la Roho Mtakatifu, lakini tunapokaa chini na kumsihi Mungu anijaze tena, anijaze tena, tafakari ya tatu iwe ni karama za Roho Mtakatifu. Kanisa limekosa karama. Wengi wananena kwa lugha lakini hawana shauku ya kupokea karama, na hatupokei chochote kwa Mungu kama hatuna shauku. Kama mimi naona ni sawa tu kuwa Mkristo wa hivi hivi, basi sitapokea kitu. Lazima niwe na shauku. Yaani ninapoenda mbele za Bwana nijaze, nitamani karama za Roho Mtakatifu. Ziko kwenye Wakorinto wa kwanza 12:1 mpaka 11. Wakorinto wa kwanza 12:1 mpaka 11. Pale utakuta karama nyingi za Roho Mtakatifu. Mimi nitaigusia moja tu ambayo iko kwenye mstari wa 10. Na katika mtiririko ni karama ya 7, kupambanua roho. Nagusia hapo kwa sababu kuna kitu nataka kuzungumza hapo. Hebu tunapoanza hii shauku ya kujazwa tena na tena, ya kutamani Bwana anijaze tena Roho wake, nifurike, basi tuwaze kwa habari ya karama za Roho. Kupambanua roho, kuzibaini roho, kuzijua roho, kuzitofautisha roho. Kama kuna kitu tunahitaji zama hizi ambazo watu wengi wanaingia kanisani. Zamani mimi ni church girl by the way. Haingii mtu kanisani ambaye sio mlokole. Kanisa la walokole anapita huko. Lakini zama hii adui amejipanga kivingine, mpaka humu wanaingia. Watu wake wanaingia. Tunapokosa kupambanua roho inakuwa hatari. Kisa kimoja cha watoto wadogo kanisa fulani kama hili la kwetu. Kukawa na katoto kadogo kanapenda kuja ibadani. Nika watu hata hawajaamini. Kila mtu anafurahia, anasema jamani haka katoto wazazi wake hawaji kanisani, lakini yeye analilia lazima andaliwe aje kanisani, mdogo wa Sunday school. Watu wakaona ni kawaida tu mtoto anapenda kuja kwa wenzie kanisani. Kana hudumu Jumapili, kana hudumiwa kwenye sikukuu za watoto, kana hudumu, ndio kashirika, japo ni katoto kadogo. Baada ya miaka miwili mitatu, balaa lililotokea hapo, kosa neema ya Mungu, tungepata kizazi cha kichawi kanisani. Kumbe kale katoto kwa umri ni katoto, lakini huko uchawini kamtu kazima. Na kamekuja kanisani kikazi. Na kakaanza kuwachukua wenzie mmoja baada ya mwingine. Mmoja baada ya mwingine, kanawachukua usiku wanaruka. Ilijulikana vipi? Familia moja kwa neema, mimi nasema, mtoto akachelewa kuamka. Amsha amsha na wewe. Mtoto anapumua lakini mbona haamki? Hana homa, nini shida? Tikisa mtoto, mtoto haamki. Baadaye tena muda wa shule ushapita, mtoto anazinduka. Na hapo na maombi wazazi wameloa jasho. Kumwamsha mtoto, kushtuka mtoto, ah, mama nimechelewa shule. Anaambia kwa nini umelala kiasi hichi? Kuna shida gani? Japo katika roho wakawa wameshashtuka kwamba hii sio usingizi wa kawaida. Wakaanza kumhoji nini kimetokea? Mama, unajua usiku fulani alikuja kunipitia, leo tumechelewa kurudi. Huwa usiku tunaenda huko tunakula nyama choma na kucheza ngoma. Kila usiku. We mtoto, mara ngapi mmeenda? Mara nyingi tu mama. Jesus Christ. We na nani? Kametaja nusu ya darasa la watoto wa Sunday school. Nusu ya darasa la watoto wetu. Kanaruka nao usiku, asubuhi wanatua na nyungo. Watoto wetu. Mwambie jirani yako watoto wetu. Shida ni nini? Wazazi walikuwa wananena kwa lugha. Wazazi wapo kanisani, wazazi ndo watumishi, ndo sie. Hatuna karama za Roho na wala hatuna shauku ya kuziona karama zikafanya kazi. Hakuna aliyepambanua ile roho. Ilikuwa kanaingia tu getini, tunaona hii ni roho nyingine, hii sio yetu. Hivyo ndivyo viwango tunavyopaswa kutembea navyo zama hizi. Haleluya! Kanaingia darasani, walimu wanabaini hii sio roho yetu, hii ni nyingine. Wakishashtuka wawili watatu, wangeshakashughulikia kale katoto mapema kabla kenyewe akajatushughulikia.
Sasa tumeshtuka wakati kameshatushughulikia. Ikaanza kazi ya maombi ya watoto hao kufunguliwa, kufunguliwa na kuwasaidia ili waweze kupona katika hilo. Ni watoto wa Wakristo. Ndio maana ninawaambia vijana, ninapoongea na vijana, nawaambia mimi nadhani kwa zama hizi, kabla hujatafuta mchumba, bora utafute kujaa Roho. Tafuta kujaa Roho Mtakatifu vya kutosha. La sivyo unaweza ukaoa kigagula na umekitoa kanisani kwenye kwaya. Unaolewa na mwanga wa kutosha na umemtoa wapi? Sasa wewe angalia tu namba 8, nawe inahusu. Angalia namba 8, namba 10. Angalia unavyoviangalia, lakini nakushauri sana, tafuta kujaa Roho, tafuta kupambanua Roho, tafuta karama za Roho, ili sasa hata ubaini roho ambayo itasimama mbele yako au itaibuka. Bwana atusaidie kanisa. Bwana atusaidie. Kwa hiyo nilichokuwa nazungumza, kunena kwa lugha bado haitoshi. Hebu mwambie jirani yako, kunena kwa lugha bado haitoshi. Haitoshi kabisa. Hata kwenye maisha ya pamoja, hata kwenye maisha ya kawaida ya Mkristo haitoshi. Ni kiwango cha awali cha alama ndogo tu kwamba wewe ni Mkristo, ni Mpentekoste, lakini tunataka tuone tunda la Roho, tunataka tuone karama. Lakini hata tukigusia haya hatukumbuki. Tukigusia tu kujaa Roho Mtakatifu, mtu anasema mimi angalau ninanena kwa lugha. Waende hao ambao hawajaanza hata kunena. Ananena kwa lugha vizuri sana, lakini si mtu mwema, hana tunda. Ananena kwa lugha lakini ni mshirika kichomi, ni mshirika shida katika kanisa. Kwaya inasumbuka kwa ajili yake mmoja, kwa sababu ameishia na kuridhika na kiwango tu cha kunena kwa lugha. Hana tunda la Roho, si mtu mzuri, hana uaminifu. Tukikaguana kuhusu uaminifu hapa ni shida. Wale wa kukopa na kutokulipa na kukimbia ibada kwa madeni, hapo pana shida. Matapeli wako humu, lakini wananena kwa lugha. Wapo wamama wanaishi kwa tabu na baba ambaye ananena kwa lugha vizuri, lakini ni kichomi. Mchungaji akimwona, mwanangu, hongera sana mama, maana una mwanaume wa shoka. Moyoni anasema tena lina makali sana hilo shoka. Yesu anatutia moyo, after all yeye mara nyingi ndo msajili wetu. Hongera binti yangu, naona una kifaa, unasema baba kile kina ncha moyoni, lakini ukitulia unasema tu asante baba, lakini anakoma. Kwa nini? Anaishi na mtu ananena kwa lugha, lakini hajajaa Roho Mtakatifu, anaishia tu kunena kwa lugha, habari ya tunda la Roho hana. Kwa ni mtu matatizo, ni mtu shida, ni mtu msumbufu kama yeye hakuna. Kazini wanakoma, majirani wanakoma, nyumbani wanakoma. Lakini kwa kunena kwa lugha ni namba. Leo nataka tuhame hapo. Leo nataka tubadilishe mtazamo. Tunapotamani kujaa Roho Mtakatifu, tujikague kwa habari ya njia zetu. Kagua tunda la Roho. Anza kipengele, upendo hali ikoje? Furaha hali ikoje? Uaminifu hali ikoje? Utu wema hivi hali yangu ikoje? Nahitaji kujazwa tena, nahitaji kujazwa tena. Haleluya. Hivi ninajua karama hata yoyote. Bwana anasema anawagawia jinsi apendavyo. Kumbe mimi sina tu shauku, lakini ilikuwa nipokee hii karama. Kwa nini hali yangu iko hivi? Tamani kujaa tena ukitazama mambo hayo. Kanisa la kwanza katika Matendo 2:4 tumeona kweli walinena kwa lugha mpya. Ni kweli kabisa kama ishara ya kujaa Roho. Lakini ukiangalia katika Matendo hiyo hiyo mstari wa 11, sura ya 11 mstari wa 26. Matendo 11:26 ndipo mahali ambapo Wakristo kwa mara ya kwanza Antiokia wanaitwa hawa ni wa yule Kristo. Unafikiri waliona tu wananena kwa lugha? Hapana. Na hakika waliona tunda la Roho, waliona ni watu wema, waliona ni waaminifu, waliona karama na vipawa na matendo makubwa aliyoyafanya Kristo wanayafanya, wakasema hawa bila shaka ni wa yule Kristo. Haleluya. Haleluya. Lazima tubadilike katika kumjua Mungu, Katika mambo haya ya kutusaidia, kipengele hiki lazima tubadilike. Kuna tofauti ya viwango vya ujazo katika Roho Mtakatifu, usidumae. Mwambie jirani yako kuna tofauti ya viwango vya ujazo, kwa hiyo usidumae. Tunapomalizia na kipengele hiki, naomba ufuge hamu ya kujazwa kwa viwango vingine. Ezekieli 47:1 mpaka 12. Ezekieli 47:1 mpaka 12 inataja viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu kwa mfano wa mto. Kwa mfano wa mto. Inachukulia viwango vimetajwa kama vinne mahali pale. Ninapoendelea utakuwa unajiweka wewe uko katika kiwango gani. Kwa mfano wa ule mto, na huyu nabii Ezekieli anavyochukuliwa na Roho, anafundishwa, anaelekezwa, anapitishwa katika yale maji ambayo ni mfano wa mto, lakini ni viwango vya ujazo. Biblia inasema maji yalimfika Ezekieli kwenye unyayo. Hicho nacho ni kiwango cha ujazo. Tuna watu kanisani leo wako kipimo cha unyayo. Ufahamu wao wa kumjua Mungu ni kama kipimo cha unyayo. Maji ni mfano tu. Na hawa ndio shida kubwa. Maana fikiria, tunaposema kiwango cha ujazo, tunazungumzia ule utawala, kumruhusu Roho Mtakatifu anakutawala kwa kiwango gani katika maisha yako. Sasa hebu fikiria mtu ambaye yuko kiwango cha unyayo, maana yake katika maisha yake ameruhusu sehemu ndogo sana ya Roho Mtakatifu kumtumia, ya Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yake. Anaruhusu maongozi ya Roho kidogo sana. Kidogo, yani kiwango kama maji ya unyayo. Hivi maji ya unyayo kwani huwa yanatushughulisha? Kwani kiwango kidogo sana. Sasa angalia huu mwili wote huku uliobaki. Ina maana ana eneo kubwa sana, anaendesha tu maisha yeye kama yeye. Hajamruhusu Roho Mtakatifu. Amemwachia Roho Mtakatifu kitu kidogo, yani sehemu ndogo ya maisha yake. Amempa nafasi ndogo sana. Na kwa mantiki hiyo anaweza akanena kwa lugha sana, lakini bado akawa na shida kubwa. Bado akawa na shida kubwa na yupo kanisani. Kiwango cha pili, kipimo cha magoti. Hivi ndio viwango tofauti vya kujaa Roho Mtakatifu. Hata magoti amejitahidi huyu Mkristo sihaba. Amemruhusu Roho kwa kipimo fulani angalau, lakini angalia nafasi hii inayobaki ya mwili. Hii ni nafasi ndogo tu, kajitahidi kidogo kuliko yule wa unyayo, akampa Roho Mtakatifu, lakini sehemu kubwa ya maisha yake anajitaka awe yeye mwenyewe. Hiyo nayo ni shida. Huyu naye ni Mkristo, ana shida. Kiwango cha tatu, magotini. Kiuno, sorry, kiuno. Kutoka unyayo, magoti, kiuno. Utakuwa unajitafakari, mimi na wewe pia na mimi natafakari. Kiwango cha kiuno ni wale nusu kwa nusu. Nimemwachia Roho Mtakatifu aniongoze, anitawale, au ninayapokea maongozi yake kwa nusu katika maisha yangu. Nusu nzima ni mimi kama mimi. Sitaki habari hizo, sifuati maelekezo hayo, wala siyatafuti maelekezo ya Roho Mtakatifu. Nusu nzima. Kiwango ambacho tunapaswa, kiwango ambacho nakitamani, kiwango ambacho tunatakiwa tukiishi ni kiwango cha kuogelea. Haleluya! Kiwango cha kuogelea. Ezekiel anasema ukawa mto mkubwa, maji yasiyovukika, kiwango cha kuogelea. Sasa huyu Mkristo wa kiwango cha kuogelea ni Mkristo mzuri, ni Mkristo mwepesi. Si tunajua kwenye maji unavyokuwa, eh? Maji yenye nguvu, maji yanapokuwa yanamsukuma anakuwa mwepesi katika yale maji. Lakini tunazungumza habari ya Roho Mtakatifu, huyu mtu anakuwa mwepesi kwa sababu ameruhusu kiwango cha kuogelea. Na maji, mtu anapokuwa kwenye maji ni mwepesi. Kwa hiyo maji yanampeleka yeye, sio yeye anayapeleka maji. Si ndio wapendwa? Maji yanakompeleka ndiko anakokwenda. Maji yanakompeleka ndiko anapokwenda. Maji yakimrudisha hivi naye anarudi. Manake Roho anakompeleka ndiko anakokwenda. Roho anavyomwelekeza ndivyo anavyofanya. Roho anavyomfundisha ndicho anachoishi. Yuko viwango vya juu ni vya kuogelea. Hiyo lazima iwe shauku yangu na shauku yako. Kiwango cha kuogelea ambacho Wakristo tunapaswa kukiishi ili tusiumizane, ili tufike mbinguni. Kumjua Mungu kwa kiwango hiki. Wakristo wa kiwango cha kuogelea wanapendwa hata na watumishi wa Mungu, maana wakilelewa wanaleleka kwa wepesi, wakifundishwa wanafundishika, wakionywa wanaonyeka, wakikatazwa wanaacha. Ni wepesi kuelewa. Haleluya. Wakisikia Timotheo wa pili 2:19 inasemaje? Inasema Bwana awajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana auache uovu, auache uovu, auache uovu. Wanasikia auache uovu, wanasikia huu msingi wa Mungu umesimama, kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Wanaelewa kwa wepesi. Ikiwa upo kanisani ukisikia acha uovu unapata ukakasi. Ukisikia acha uovu unahisi kuvurugwa, bado hujamjua, bado hujamjua, bado hujamjua Jehova, bado hujamjua Mungu wako. Haleluya. Wanaomjua wakisikia kila alitajaye jina la Bwana aache uovu, wanaanza kujichunguza, wanaanza kujikagua, wanachunguza njia zao, wanachunguza mambo yao, wanachunguza ndoa zao, wanachunguza biashara zao, wanachunguza ujana wao, wanachunguza kazini kwao, wanachunguza maisha yao, wanajipeleleza, wanapeleleza mioyo yao, wanapeleleza mawazo yao, wanaangalia labda kuna mahali pana uovu, wanaingia kwenye toba ya kweli na kuacha. Haleluya. Wanaingia kwenye toba ya kweli na kuacha. Na toba ya kweli lazima ibadili maisha yetu. Lazima ibadili ufahamu wetu, tuanze kuitazama ile dhambi na uovu kama Mungu anavyotazama. Toba ya kweli lazima ibadili uelekeo wetu. Manake kama ulielekea maeneo haya yakawa ni mazingira rafiki kwa dhambi, inabidi ugeuke. Uepuke kila maeneo ambayo ni hatari na yanakushawishi kwa dhambi. Uepuke marafiki wanaokushawishi kwa dhambi. Toba ya kweli ndipo itapelekea mabadiliko ya matendo yetu yanaifanania toba hiyo. Haleluya. Ni wale tu wenye viwango vya kuogelea ndio wepesi wa kuelewa hii mambo. Wanaelewa kwa wepesi. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie kanisa. Nione mikono ya wanaolitaja jina la Bwana mahali hapa. Nione mikono ya wanaolitaja jina la Bwana mahali hapa. Nione mikono ya wanaolitaja jina la Bwana katika visiwa vya Zanzibar. Simama mahali ulipo mtu wa Mungu. Simama mahali ulipo mtu wa Mungu. Simama hapo ulipo. Na ukiwa umesimama, sema pamoja nami, hii nimeielewa. Sema tena, hii nimeielewa. Ndiyo. Mambo matano haya ndiyo yanaleta tofauti baina ya Mkristo na Mkristo. Mambo haya matano ndiyo yanaleta tofauti baina ya Mkristo na Mkristo. Yule mwenye muda wa kutosha katika neno, mwenye shauku ya Mungu kumjua zaidi, yule mwenye muda wa kutosha katika neno, muda wa kutosha katika ibada, muda wa kutosha katika maombi, mwenye muda wa kutosha katika kutamani kujaa Roho Mtakatifu tena na tena, lazima awe tofauti. Haijalishi ana miaka mingapi kanisani. Kama yupo kanisani anaweza kawa na muda mfupi sana, lakini kwa sababu ni mwenye bidii katika haya, atakuwa kiufahamu, atajaa hekima, atajaa maarifa, atajaa karama, tunda la Roho litastawi, watu wataona utu wema, wataona uvumilivu, wataona fadhili, wataona uaminifu kwa Mkristo mchanga kabisa, kwa sababu ana bidii katika haya. Kwa hivyo anakuwa katika kumjua Mungu kipekee kwa wepesi. Mwenzangu na mimi anaweza kawa na miaka mingi sana kanisani, lakini ni mvivu wa kuomba, ni mvivu kujifunza neno, ni mvivu wa ibada, ni mvivu, hana shauku ya kupokea, na kwa sababu hiyo anadumaa. Unamshangaa anafanya mambo ya ajabu, unabakia kusema jamani, mbona ni Mkristo wa siku nyingi? Ni Mkristo wa siku nyingi, kadumaa kwa sababu yale ya kumsaidia kukua hayataki, hajayaishi.
Mambo haya matano yanatutofautisha, yanatusaidia kumjua Mungu kipekee. Andiko letu kuu linasema, na Bwana anatujilia tunapomjua. Bwana anatujilia. Hiyo ni hakika, Bwana anatujilia tena kama mvua za vuli. Hata mazingira kama hayasomeki, Bwana anatujilia. Hawezi kutujilia wakati hatumjui. Hawezi kutujilia kwa kiwango kikubwa wakati tunamjua kwa kiwango kidogo. Haiwezekani. Maana kwanza hutajua kama ni Bwana. Anatujilia sawasawa na ufahamu wetu. Bwana yupo kutujilia. Bwana anatukagua. Naomba tubadilike mtazamo, wapendwa. Naomba tubadilishe kabisa katika somo hili la kumjua Bwana. Badilisha kabisa mtazamo. Tamani viwango vya kunena kwa lugha. Wewe ambaye hujawahi kunena kwa lugha, wewe ambaye hujaokoka, safari ya kumjua inaanza unapookoka. Safari ya kumjua inaanza unapookoka. Kwa hiyo leo ni siku njema kwako. Na wewe ambaye una shauku ya kujaa tena na tena, ingia katika utafakari huo. Jikague kwa habari ya Wagalatia 5. Tunda la Roho likoje? Watu wanaona nini? Una ladha ya Kristo? Wanayaona yale mambo yaliyotajwa pale? Kwa habari ya karama, je, hali ikoje? Unajua una karama gani? Unatumika katika hiyo? Naomba tunapoimba wimbo huu tuimbe kwa namna ya tofauti kabisa katika siku ya leo ambayo tunatamani kupandisha viwango vya kumjua. Imba kwa tofauti kabisa. Mwambie Bwana hiyo shauku. Na wakati huo ikiwa unahitaji maombezi, Bwana yuko hapa. Yamkini ni wewe ambaye ukisoma neno unasinzia, ukisoma huelewi, ukisikia neno kama hili ukitoka mlangoni linatoweka. Unahitaji kufunguliwa. Wewe ambaye kwenye maombi unasikia kuchoka, unahitaji kufunguliwa. Moyo mzito kuja ibadani, unahitaji kufunguliwa. Kwa tunapoimba wimbo huu, kwa sababu ya muda, tumia muda huu kuja madhabahuni pa Bwana ili tufanye maombi maalum kabisa, ili twende kwa kasi moja, twende kwa kasi moja, tusikuache nyuma. Haleluya, haleluya.
Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote,
Za Bwana, nione mikono ya wale ambao wamekuja kwa ajili ya kuokoka. Tumesema safari ya kumjua Bwana, kumjua kipekee, Bwana kutujilia, kututetea, kututokezea, inaanza na kuokoka. Kama umekuja mbele hujaokoka, inua mikono yako juu namna hii, wengine tushushe. Wale ambao wamekuja kwa ajili ya kuokoka, inua mikono juu. Asante sana, ibaki hivyo hivyo juu. Tutaomba na nyinyi kipekee kabisa. Nimkaribishe mama askofu, nimkaribishe mama yetu awaongoze watoto hawa wanaozaliwa siku kuu hii ya wanawake, siku ya ibada ya wanawake, siku ambayo Bwana amewaamini wanawake. Mama aje aombe kwa ajili ya watoto hawa wanaozaliwa. Wakati huo tulio nyuma, kaa mkao wa kupokea, tumeshafundishana. Tulio nyuma hapo, kaa mkao wa kupokea. Najua wapo ambao wana shida kwa habari ya neno la Mungu, wengine wakisoma hawaelewi, wengine hata wakisoma wanasahau, wengine wakitoka ibadani wanasahau mahubiri, na wengine hawawezi kuomba, na wengine wanatamani kujaa Roho Mtakatifu. Najua kule nyuma sote tunatamani ujazo wa viwango vingine kwa mujibu wa tulivyojifunza kwa habari ya tunda la Roho na karama. Sote kwa pamoja tuinue mikono kwa Bwana, maana sote tunamhitaji Bwana, tunahitaji viwango vingine vya kumjua. Mama, karibu kwa ajili ya maombi.
Amina. Kama bado uko nyuma unataka kumpokea Yesu, tunakukaribisha hapa mbele upate kufanya hili tendo la hekima na ambalo litabariki moyo wa Mungu.
Asante.
Kama bado uko nyuma hujaokoka, nyosha mkono hapo ulipo tuje tukusaidie. Kama umekaa huko nyuma bado hujaokoka, tunakukaribisha huku mbele upate kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Karibu mbele, njoo mstari wa kwanza kabisa huku. Umsaidieni aje mstari wa kwanza.
Haleluya.
Kama bado uko nyuma, sogea mbele umpokee Yesu ili apate kukusaidia kuishi maisha matakatifu.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haiwezekani kwa akili yako, tunamhitaji Yesu.
Yes. Haleluya.
Basi ambao mko mbele, ninaomba mrudie maneno haya ambayo ni ukiri wako kwa Mungu ya kwamba unamhitaji Yesu katika maisha yako, ili ibada ya kweli ianze kwenye moyo wako na upate kuongozwa sasa katika hizi nguvu za Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Na sisi ambao tuko nyuma, ninaomba tuungane nao tupate kuwasaidia.
Haleluya.
Ninaomba viongozi sasa tutulie, turudie kwa pamoja maombi haya, ni muhimu kabisa. Na wewe ambaye uko mbele, yarudie kwa ujasiri na kwa uhakika. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimetambua ya kwamba nahitaji msaada wako, ninahitaji kuongozwa na wewe.
Ninakuja mbele zako, nimetambua ya kwamba nahitaji msaada wako, nahitaji kuongozwa na wewe.
Ninakuja kwako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote.
Ninakuja kwako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote.
Bwana Yesu, ninaomba unisamehe.
Bwana Yesu, ninaomba unisamehe.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike cha uzima.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba unipokee, unisafishe, nikaishi pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba unipokee, unisafishe, nikaishi pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Basi nyosheni mikono yenu yote juu tupate kuwaombea msaada wa Mungu na nguvu ya Mungu ipate kutawala katika maisha yenu.
Haleluya. Haleluya. Katika jina la Yesu.
Mahusiano ya kimungu yataanza ndani yenu sasa, na uwezo wa Mungu unashuka ndani yako sasa kukusaidia. Baba, katika jina la Yesu tunawakabidhi ndugu hawa mkononi mwako.
Katika jina la Yesu. Haleluya.
Wewe ni Mungu unayeokoa, wewe ni Mungu kwa Roho wako umesema nao ya kwamba Bwana wakakupokee wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Haleluya. Katika jina la Yesu.
Tunawakabidhi mkononi mwako, mkononi mwako kwenye uzima, mkononi kwako kwenye ulinzi, mkononi mwako kwenye usalama.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, kawafunike kwa nguvu zako.
Jina la Yesu.
Tunawakabidhi mkononi mwako, tunawakabidhi kwenye uweza wako, tukikemea roho zote za dunia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunasambaratisha kila roho ya mazoea ya dhambi iliyokuwa ikiwatesa ikatoke ndani yao kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho zote za jini, Roho zote za mizimu tunazitosha kwa jina la Yesu. Toka roho za mateso, toka roho ya uharibifu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Toka. Kwa jina la Yesu.
Tunavunja kawaida ya dunia, toka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ewe roho ya uharibifu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kama nyi wahudumu ambao mko mbele, wekeni mikono juu yao sasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wahudumu wazee wa kanisa, wekeni mikono juu yao sasa, tuwaombee. Wawekeni mikono tupate kuwaombea sasa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Weka mkono wako juu ya kichwa chake tuombe.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wahudumu wengi mbele, wahudumu mbele ya watu waliookoka.
Uzima wa Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wazee wa kanisa, karibuni mbele tuwaombee kwa jina la Yesu.
Haleluya. Simama mbele ya mtu, kila mtu apate mtu, kila mtu apate mtu.
Tunaachilia nguvu za Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mbele ya watu waliookoka awepo mtu kwa jina la Yesu. Tunaachilia nguvu ya Mungu, tunaachilia uzima, tunaachilia ulinzi wa Mungu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunaachilia uweza na mamlaka ya kimungu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunaachilia nguvu ya Mungu, tunaachilia nguvu ya uweza kwa jina la Yesu, nguvu ya ufahamu, nguvu katika maamuzi yake kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nguvu ya maamuzi sahihi ikaendelezwe ndani yako kwa jina la Yesu.
Yes. Moto wa Yesu.
Tunavunja mamlaka zote za giza, hazina nafasi kwa jina la Yesu.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Toka roho ya uharibifu, toka roho ya majini, toka roho ya mateso, toka roho ya ujinga kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Moto. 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 Kwa jina la Yesu.
Kuna nguvu katika jina la Yesu, kuna uzima katika jina la Yesu, kuna kufunguliwa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Bwana Yesu, kwa maana wewe unaweza. Asante kwa kuwaokoa, asante kwa kuwatunza katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wakati tunaendelea na maombi mengine, tunaomba watulie hapo hapo waliookoka, wao waliokaa mbele yao wasaidie kutulia mahali alipo. Sasa tuendelee na maombi ya wengine.
Katika jina la Yesu. Tunaendelea katika yale maombi. Sasa wewe ambaye ukisoma neno hulielewi, ukitoka hapa unasahau, au una changamoto katika maombi, unachoka, unaacha, unaona uvivu, unaishiwa maneno, maneno ya porojo ni mengi kwenye maombi, unapoteza maneno yote. Tuinue mikono yetu juu kwa Bwana, tuinue mikono yetu juu kwa Bwana. Hiyo si kawaida kwa wewe ambaye mtumishi wa Mungu umeokoka, si kawaida. Lazima uwe na maneno ya kuomba, na wakati mwingine una changamoto nyingi, lakini kwenye maombi una neno. Omba mtu wa Mungu. Nataka kusikia sauti za maombi na kule nyuma kwa habari ya viwango vingine vya kumjua Bwana. Kila mmoja apaze sauti kwa Bwana ya maombi, maana tunatamani viwango vingine katika kumjua Bwana. Tamani tunda la Roho lijae na listawi. Tamani karama za Roho. Sitaki kuona mtu amenyamaza. Kila mmoja ana jambo la kumwambia Bwana. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako tunaposoma neno wakati mwingine hatuelewi, wakati mwingine tunasoma na kusahau, wakati mwingine hata neno la ibadani linatoweka, linatoweka. Neema yako Bwana tunaomba itusaidie mchana wa leo kwa neno hili, uzima ukaingie, uzima katika kujifunza neno, uzima katika hali ya maombi, uzima katika shauku, oh, shauku ya kukujua, shauku ya kukujua, uzima ukaingie, uzima kila eneo likahuishwe, maombi yakauishwe, maombi yakauishwe, shauku ya kujifunza neno ikauishwe, shauku ya kujaza roho ikauishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Viwango vingine vya kukujua wewe vikaachiliwe kwetu, tunda la Roho likaonekane kwetu, karama za Roho zikaonekane kwetu. Haitoshi tu kunena kwa lugha, tumejifunza kama watu tunaokujua, lazima tunda la Roho lionekane, karama za Roho zionekane. Oh, Roho Mtakatifu, achilia, achilia, achilia kustawishwa kwa tunda la Roho. Listawishwe tunda la Roho ndani yako, listawishwe tunda la Roho ndani yako baba, ndani yako mama, ndani yako kijana wa kike na wa kiume. Tunda la Roho listawishwe, watu wakaone ladha ya Kristo. Karama za Roho zidhihirike katika kanisa la Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya.
Kanisa zima kwa pamoja tuseme, Bwana Yesu, tumesikia neno lako, nasi tumelipokea, nasi tumeliamini. Ni shauku yetu kuona hatua mpya ya kukujua zaidi kwa viwango vingine, tukakuone wewe ukitujilia kama mvua za vuli, tukuone wewe kwenye maisha yetu ya maombi, kwenye maisha yetu ya neno, kwenye maisha yetu ya Ukristo. Tukuone wewe Bwana, na watu wakakuone wewe, katika jina la Yesu tunaomba haya tukiamini. Kanisa la Bwana tuseme amen.